Tunataka utizame mchezo wa kukamilisha kundi D katika kombe la shirikisho Afrika kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga Sports Club kule nchini Kongo. Nazungumza hapa na Ramadhani Mbwaduke, huyu ni mzee wa data. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ramadhani Mbwaduke, sasa tugeukie kwa wananchi Yanga Sports Club.
Naam.
Wana kibarua kule cha kwenda kukamilisha kundi D kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe, kama vile ambavyo wenyewe wananchi wamekwambia shangwe limehamia Kongo.
Yeah. Sawa sawa. Hiyo mechi itakuwa na ushindani mkali kuliko watu wengi wanavyofikiri au baadhi ya watu wanavyofikiri. Kwa sababu unajua Yanga tayari wameshafuzu kwa hatua robo finali kama ilivyo kwa US Monastir, wana pointi 10, US Monastir pia wana pointi 10. Lakini Yanga wamefunga mabao 8, wameruhusu mabao 4. Kwa hiyo tofauti ya mabao wanayo mangapi? 4. US Monastir wamefunga mabao 6, wameruhusu 3. Tofauti ya mabao 3. Ndio maana Yanga wako pale juu kileleni, kwa sababu kama head to head Monastir walifunga Yanga 2-0 kwao na Yanga wakafunga Monastir 2-0 kwa Mkapa. Lakini sasa hii mechi sasa ndio itakayoamua nani anakuwa kileleni. Sasa ukiwa kileleni, yani kati ya Yanga na US Monastir, Monastir watacheza na Bamako. Ukiwa kileleni kuna faida mbili. Moja, wewe mechi zako unaanzia ugenini unamalizia nyumbani. Kumbuka ni mechi mbili za robo finali, ili ukifuzu unaenda nusu finali. Sasa ukianzia ugenini ukimalizia nyumbani, maana hiyo ni faida, sio? Lakini pili ni kwamba wewe ukiongoza unaenda kucheza na timu ambayo itashika nafasi ya pili katika makundi mengine. Hautocheza na timu ya kwanza ambayo kimakadirio kwenye makaratasi tunaamini timu zote za kwanza ndio kali zaidi. Sasa utatamani upate mteremko kidogo kwa ya pili, japo wakati mwingine unaweza kukutana na ya pili mlima vile vile, si ndio? Kwa hizo ndo faida za kuwa wa kwanza. Kwa hiyo Yanga utatafuta kuwa wa kwanza, na ili uwe wa kwanza maana yake ushinde. Tena ikibidi ushinde mabao ya kutosha ili kusudi, kwa sababu Yanga kwa mfano wakishinda labda kwa mfano 2-0, maana yake goal difference, yani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa itatoka kutoka 4 itakuwa 6, si ndio? Lakini hapo itakuwa wanasubiri sasa matokeo ya Real Bamako na Monastir. Kama US Monastir wameshinda 5-0 mfano, maana inawezekana kwenye soka. Mabao 5 kajumlisha 3 walionayo kwa maana ya goal difference, kwa sababu si wamefunga 6 wameruhusu 3, itakuwa mabao 8. Maana Monastir watakuwa namba 1, japokuwa Yanga atakuwa ameshinda, lakini bado wale watakuwa juu. Lakini ikitokea Yanga wameshinda kwa mfano 2-0, alafu US Monastir wameshinda 2-1, maana yake tofauti ya mabao Monastir itakuwa 1, 1 anajumlisha 3 inakuwa 4, Yanga itakuwa 4 jumlisha 2 6, Yanga watakuwa kileleni. Scenario zipo nyingi, nikizielezea nitakulia muda, lakini ni kwamba Yanga wanapambana wawe wa kwanza kama ambavyo US Monastir watakuwa wanapambana wawe wa kwanza ili kuwakwepa wa kwanza wenzao, lakini ili waanzie ugenini wamalizie nyumbani. Kwa TP Mazembe mwingine anaweza kusema bwana hata wafanyeje hawawezi kusonga mbele kwa sababu nafasi mbili za robo finali washachukua Yanga na US Monastir. Lakini hapana, iko hivi kwenye kanuni za CAF, hatua ya makundi ndo ambayo hutoa pointi kwa timu ili kujua ni ngapi kwenye msimamo wa ligi wa klabu bora barani Afrika. Ukiwa miongoni mwa klabu 10 bora, maana yake katika upangaji wa makundi wa michuano yoyote ile, wewe mnawekwa katika wale ambao wanasema kwenye top seeds. Mnawekwa alafu vibonde ndio wanatafutwa na kuja kujazia kwenye makundi. Si unanielewa? Lakini la pili inaonyesha wewe ni wangapi. TP Mazembe hapa tunapozungumza wana pointi 30.5. TP Mazembe kabla michuano walikuwa wa 8 kwa ubora barani Afrika. Lakini leo hii kwa mfano wanapitwa na Simba yenye pointi 35 kwa ubora barani Afrika. Sasa unafanyaje? Ni kwamba kwa kawaida CAF kwenye makundi yale, kwenye kombe la shirikisho, ukimaliza mkiani unapata pointi 0.5. Halafu zinazidishwa mara 5 kwa msimu ambao ni current huu unaoendelea. Kwa hiyo yeyote atakayemaliza mkiani, awe Bamako au TP Mazembe kwa msimu huu atapata 0.5 kwa sababu si kombe la shirikisho. Unazidisha mara 5 itakuwa 2.5. Kwa 2.5 unajumlisha na pointi ulizonazo kabla ya michuano. Sawa? Ukimaliza wa pili kutoka mkiani tunachukua 1, sio nusu 0.5. Itakuwa 1 mara 5, ambao ukizidisha mara 5 inakuwa pointi 5. Umeona tofauti? Anayemaliza mkiani atakuwa na pointi 2.5, anayemaliza wa pili kutoka mkiani anakuwa na pointi 5. Kwa hiyo bado atakuwa anapambana TP Mazembe asije akamaliza mkiani, kwa sababu mwisho wa msimu kwenye michuano ya CAF kwa msimu huu atapata 0.5. Umeshaona? Sasa lazima apambane ili ainuke katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika CAF. Akimaliza mkiani atapata pointi chache kuliko zile. Kwenye mchezo wenyewe. Mchezo wenyewe utakuwa na ushindani pia, kwa sababu TP Mazembe pia utataka walipize kisasi.
Wamepigwa 3-1 katika mechi iliyochezwa kwa Mkapa. Tena wamepigwa vibaya 3-1, lakini wakazidiwa umiliki wa mpira. Yanga walimiliki 52%, lakini Yanga wakawa very smart katika kukabili mashambulizi ya TP Mazembe akiongozwa na kina Kinzumbi. Mashuti 17, lakini yaliyolenga lango yalikuwa 6. Si ndio? Alafu goli wakapata 1. Maana yake Djigui Diarra alicheza save 5 kuwabania. Lakini kumbuka hivi karibuni wamepata washambuliaji bora sana. Kuna kina Alex Ngonga, si ndio ambaye anaungana na wenzake pale katika kufanya safu bora ushambuliaji, akiwemo kina Jefte Kitambala Bola. Watataka kumdhihirishia mmiliki wa timu, matajiri wale wa timu kina Moise Katumbi kwamba mtu kama mimi Alex Ngonga mliyenitoa Zambia badala ya Kennedy Musonda aliyechukuliwa na Yanga, hamkukosea, niko vizuri. Atataka atimize majukumu yake kwa kuuasha kweli kweli. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wametajwa tajwa japo sio rasmi, kama Philippe Kinzumbi yule namba 7 alikimbiza sana kwa Mkapa. Anatajwa tajwa kama Yanga anamtamani tamani, maneno ya pembeni. Sasa wachezaji wa design ile Tanzania, unajua sasa hivi kuna malisho mazuri zaidi, watakaza sana ili mabosi wa Yanga tena, sio nasikia mzee mzima GSM mwenyewe Ghalib si ametimba kule, Engineer si ametimba na mabegi makubwa makubwa.
Amekwenda. Amekwenda na makamu wa rais pia.
Arafat si ametimba huko, lakini kina Ally Kamwe si wapo pia. Sasa maana yake wanajua ukionyesha kiwango bora huwezi jua, Allahu ya'lam, ajuaye Mwenyezi Mungu, unaweza ukajikuta nao unapata shavu la kuja kuungana na kina Fiston Kalala Mayele, kina Bangala Litombo, kina Lomalisa ndugu zao, kina Juma Shabani, lakini na wakali wengine kina Clement Muziza, kina Djigui Diarra, kina Kibwana Shomari, yani kuja kwenye timu bora inayopanda kwa kasi zaidi katika msimu huu wa michuano ya CAF. Miongoni mwa timu top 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 kwa kupanda viwango mno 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 ni Yanga. Kumbuka kabla msimu ilikuwa nafasi ya 75. Ikapanda kwa kuingia makundi ikaja ikawa ya 48. Hapa tunapozungumza ya 27. Ikitokea hapa katika hatua ya robo finali ikifanya vizuri inazidi kupanda. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri awe Kongo, awe timu hizi zinazotuzunguka Afrika Mashariki na Kati, Tanzania tuko vizuri. Ligi yetu ni namba 7 kwa ubora kwa mujibu wa CAF, namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa mashirikisho mengine kama shirikisho la historia ya mpira wa miguu na takwimu duniani IFFHS. Wachezaji wa jirani hapo wanatamani kuja hapa. Kubwa kuliko yote, kuna mambo fulani yako vizuri Bongo.
Sasa hivi kuko vizuri eh?
Na vinginevyo usingemuona Fiston Mayele aje kufanya nini kwa ache kwenda Kaizer Chiefs.
Malisho alosema hayo.
Bangala anakuja huku, mfungaji wa goli bora barani Afrika mpaka sasa. Sako yuko hapa. Djigui Diarra bonge la kipa Mali wakiita timu ya taifa naye anaitwa katika miongoni mwa locals wanaocheza Afrika. Yuko hapa. Unafikiri anakuja vivi? Aziz Ki unafikiri anakuja tu kujifurahisha? Kwa sababu wangeutaka ufalme wa mbinguni sio kwenye soka kuja huku. Wangeenda kufanya shughuli nyingine za kuweza kushawishi ili wawe na mwisho mwema pindi watakapoondoka katika dunia hii. Lakini kwa sababu ile ni kazi yao, lazima waende penye malisho mema yapo Tanzania. Kwa hiyo mechi itakuwa kali naiamini, lakini jambo pekee ambalo Yanga wanaweza kufanya ni kudumisha ule ubora wao walioonyesha dhidi ya TP Mazembe. Yanga wakitumia mfumo wa 4-2-3-1 wamekuwa wakipasiana, wakimiliki mpira vizuri sana katika michuano hii. Hata walipofungwa hakuna mechi Yanga wamemiliki mpira kwa kuzidiwa na wapinzani. Hata walipofungwa mfano mechi dhidi ya US Monastir mabao 2-0 ya kwanza, walimiliki mpira 59%. Huu ni uimara wao ambao naamini watauendeleza, lakini wanacholingia zaidi Yanga katika timu ambazo zinaongoza kufanya majaribio ya kufunga kwa vichwa, hii rekodi mpya kabisa inatoka CAF. Maana watu wako sasa Mbwaduke anatoa wapi? CAF.
Umeshawaambia ni kafu.
CAF, shirikisho la soka barani Afrika, CAF ndo ana rekodi hizi. Ni kwamba Yanga unajua tangu walipompata Kennedy Musonda ameongeza tishio la Yanga katika mipira ya juu ya vichwa. Hata kama unakumbuka bao katika 3-1 ilizoshinda dhidi ya TP Mazembe, la kwanza ilitokana na jaribio la kutaka kupiga mpira wa kichwa, Musonda akafunga. Sikumbuki alitumia kiungo gani, sijui bega, lakini aliruka kwa kichwa. Hata katika ushindi wa 2-0, Musonda alifunga bao zuri sana la diving header ya kichwa ile alopiga. Yaani kwa ujumla imeongeza tishio la Yanga kwa wapinzani juu ya mipira ya vichwa. Inayoongoza sasa hivi katika timu zote 16, sio tu kwenye kundi lao. Timu zote 16 kombe la shirikisho hatua ya makundi kwa kupiga majaribio ya mipira ya vichwa ni AS FAR Rabat ya Morocco. Washapiga vichwa 20. Ya pili Yanga. Yanga washapiga vichwa 10, wao wakiwa pamoja na Marumo Gallants ya Afrika Kusini pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Ngapi?
Wazuri kwenye kurukia mipira ya vichwa. Kwa hiyo mabeki wa TP Mazembe akina Jose Samampeko, viungo akina Glody Likonza wakipata nafasi, wana kazi kuhakikisha kina Mayele, kina Musonda, Bangala akipanda, au yeyote yule kina Mwamnyeto wasiwadhuru kwa mipira ya vichwa. Hapa sijazungumzia chini, soka hilo sambusa ambalo Yanga ni wazuri zaidi, na uwanja ule wa Lubumbashi si haba, mzuri kwa eneo la kuchezea. Changamoto iliyopo ugenini. TP Mazembe watakuwa na mashabiki wao. TP Mazembe watataka walau wamalize vizuri kwa sababu wameshinda mechi moja, si ndio? Wamefungwa mechi 4 katika mechi 5 zilizopita. Watatamani wapate matokeo bora ili warekebishe hii hali. Hali yao ni mbaya katika michuano hii katika msimu huu. Sasa hilo linafanya mechi ya kuvutia na kusisimua. Yes.
Kuna faida yote ambayo Yanga wako nayo kwenye mchezo huo?
Ndio, mojawapo golikipa. Golikipa Djigui Diarra ndiye kipa ambaye amekuwa miongoni, watu hawajui tu, ili nawaambie, katika nguzo za Yanga katika ujenzi wa mashambulizi ni pamoja na kipa wao Djigui Diarra. Djigui Diarra huwezi amini, mpaka sasa katika makipa wote wa kombe la shirikisho anayeongoza kwa pasi ni Djigui Diarra, kapiga pasi 127. Hatua ya makundi, mechi zote za timu zote 16 za hatua ya makundi kombe la shirikisho, makipa wake wote namba 1 kwa pasi ni Djigui Diarra. Namba 2 unataka kumjua?
Nimjue.
Hervé Lomboto wa DC Motema Pembe, DSMP, yeye amepiga pasi 114. Halafu kuna mwingine anaitwa Fotudhu wa klabu ya Diabo Noas, yeye amepiga pasi 106 hivi. Kwa hiyo hao tatu bora, namba 1 wao ni Djigui Diarra. Tena Djigui Diarra haongozi tu kwa makipa, baadhi ya wachezaji wa ndani wengi hawamfikii. Kinara wa pasi katika US Monastir pasi zake zifike hata 70. Djigui Diarra ana pasi 127. Umeshaona? Lakini pia hata kwenye Yanga kwenyewe pale kuna ambao hawamfikii Djigui Diarra. Djigui Diarra katika wapiga pasi wa Yanga pale yeye ni namba 5. Anayeongoza Yannick Bangala Litombo ana pasi 242. Ukitoka Bangala anayefuatia ni Dickson, I mean Lomalisa Mutambala ana pasi 164, watatu Dickson Job pasi 160, wanne ni wawili. Aucho, Dr. Khalid Aucho pamoja na Juma Shabani ana pasi 148 140. Watano Djigui Diarra pasi 127. Wanaomfuatia Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 117, yupo pamoja na Salum Abubakar Shuabu pasi 117. Wanaofuatia wapo kina Aziz Ki pasi 77, Mayele pasi 48. Umeshaona? Kwa hiyo yeye hata wachezaji wa ndani baadhi amewapita, ijapokuwa hawa wengine niliowataja kama Shwaboy hajacheza mechi za idadi sawa na Djigui Diarra. Anapiga pasi vizuri sana na ndiye anayejenga mashambulizi. Na katika pasi zake hizi, maana utasema labda anapasia tu mabeki wanamrudishia, hapana. Katika pasi 127 alizopiga, 46 amezipiga kwa wapinzani kule. Yaani amepiga kule kwenye lango la wapinzani pasi 46. Anachungulia, anaanzisha mashambulizi. Ikiwa analingia Yanga. Lakini kingine labda unaweza kaongeza kidogo, Mudathir Yahya bas.
Na tumeona yupo, tumeambiwa yupo sana kwa wananchi, kaongezewa tena mwaka mmoja kuendelea kuwatumikia wananchi Yanga Sports Club.
Naam. Sasa nikupe siri.
Nipe.
Miongoni mwa sababu zilizomfanya Mudathir Yahya Abbas aongezewe mkataba, najua sijazungumza na viongozi, lakini kwa kufuatilia mwenendo wa Yanga ni pamoja na kiwango chake anachoonyesha katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo yeye naye ni mtaji katika mechi hiyo anaenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu katika kiwango bora alikionyesha ni pamoja na mechi dhidi ya TP Mazembe ambayo Mwalimu Nabi alimchezesha kwenye zile advanced role, alimpa majukumu yale ya mbele mbele. Kwa ilikuwa kama namba 10 fulani hivi, ijapokuwa mpango kazi wake mwalimu siku ile ulikuwa 4-3-3. Yeye akitokea upande wa kulia zaidi akifanya link up kati ya Juma Shabani, yani kiunganishi Juma Shabani na Jezu Moloko. Na siku hiyo walipocheza na TP Mazembe, Yanga upande wake ule walifanya mashambulizi ya asilimia 38. Kushoto kwa Aucho, Lomalisa na Musonda walifanya mashambulizi ya asilimia 30. Hapa katikati asilimia 32. Kwa hiyo unaona huku kwa Mudathir na pacha wake hawa nilokutajia Juma Shabani na Moloko walifanya asilimia 38. Lakini sio hilo tu, wakati mwingine alikuwa anaingia ndani anakuwa supportive striker, yani mshambuliaji msaidizi nyuma ya Mayele, akafunga na bao. Lakini hata wakati wa kuzuia walipokuwa wakishambuliwa Yanga siku ile dhidi ya Mazembe, Mazembe upande huu wa Mudathir, Juma Shabani na Moloko walipitisha mipira asilimia 32, yani mashambulizi walijenga asilimia 32. Upande wa kushoto kule aliko kina Philippe Kinzumbi kule walipitisha mipira asilimia 44, kwa kuona kwamba huku kugumu. Katikati kunajulikana siku zote kugumu, alipitisha asilimia 24. Hasa haya ni majumuisho, lakini sio hilo tu. Mpaka dakika hii mechi tano zote huyu mwamba akacheza Mudathir Yahya basi. Japo ni ingizo la dirisha dogo, anapata namba katika kombe la shirikisho, kacheza mechi tano. Mechi tano hizi tatu kaanza, 2 kaingia. Katika mechi 5 hizi kacheza dakika 257. Hii ni kwa mujibu wa CAF. Msisitizo hapa, napenda sana kusisitiza. Kacheza pasi 257. Kafanya kuna kitu wanaita tackling. Mashabiki watazamaji wako sio wanakifahamu. Tackling ni kuingia uvunguni, unaenda kupora mpira bila kuleta madhara ya faulo kwenye timu yenu. Huyu mwamba ashafanya 8 za mafanikio tackling. Lakini pia ashachezewa faulo 5, yeye kachapa mara 8 kuiokoa timu yake. Mudathir mpaka sasa ashapiga pasi 98. Mudathir katika hizi pasi 98 amezigawagawa. Nakumbuka baadhi aliowapa pasi. Kuna mtu anaitwa Bangala kashampa pasi 20. Kuna mtu anaitwa Lomalisa kampa pasi 17. Kuna mtu anaitwa Juma Shabani kampa pasi 17. Kuna mtu anaitwa Aziz Ki kampa pasi 10. Kuna mtu anaitwa Dickson Job pia kampa pasi 7. Kuna mtu anaitwa Musonda kampa pasi 7. Kuna mtu anaitwa Mwamnyeto kampa pasi 2. Kuna mtu anaitwa Mzize kampa pasi 2. Kuna mtu anaitwa Mayele kampa pasi 1. Kuna mtu anaitwa Shuaboy kampa pasi 1. Kuna mtu anaitwa Faridi Musa kampa pasi 1. Ukijumlisha hapo unaona zinakuja hizo 98. Umeshaona? Huyu Mudathir Yahya Abbas. Nikiwataja hao waliowapa pasi utaona anapatikana scattered kwenye uwanja maeneo tofauti tofauti. Amekuwa muhimu sana kwa Yanga. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Real Bamako, yeye anatumika kama ngano sometimes. Ngano si unajua, mandazi, chapati, sijui cutlets, vitu vingi, hadi uji mnapikia, sio? Sasa yeye wakati mwingine kulingana na mahitaji ya mechi, kwa mfano mechi dhidi ya Real Bamako, nimekwambia dhidi ya TP Mazembe, mwalimu alimpanga katika majukumu ya kwenda mbele zaidi. Lakini dhidi ya Real Bamako, mwalimu alitumia mfumo wake wa siku zote, mwalimu Nabi, 4-2-3-1. Hawa wawili hawa alikuwa Mudathir Yahya Abbas. Yeye pamoja na Bangala alifanya kazi kubwa sana, wakawapoteza Real Bamako eneo hili la kati. Kwa mujibu wa CAF, cheza yake kwa wastani ulikuwa pale kwenye mduara pale, yeye na Bangala. Na yeye alimdhibiti zaidi. Kuna mtu alikuwa namba 6 mgongoni, anaitwa Makani Samabali, alipotea kabisa, na huyu anamtegemea kujenga mashambulizi Real Bamako. Kama isingekuwa Mudathir Yahya Abbas kufanya aliyoyafanya, pengine ingekuwa shida, kwa sababu alifanya kazi kwa usahihi sana. Interception ashapiga 4. Interception ni kuvamia mpira unaunyang'anya au unautibua wapinzani. Vipo vingi, nitakumalizia muda wako. Lakini hizi ni sababu zilizofanya Yanga muongeze mkataba, na hizi ni sababu za kuwafanya Yanga wajivunie kwa kuwa na huyu mtu akiwa na utimamu wa kiafya kwenye kucheza mechi dhidi ya Mazembe. Lakini all in all ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani mkali, tofauti na watu wanavyochukulia kwenye makaratasi.
Sawa, cha kumalizia ni kwamba mchezo huo unawahitaji wachezaji gani kwa wewe mtazamo wako unavyoona?
Yanga uzuri wake Nabi anajivunia huu akiwa msimu wa 3 ndani ya kikosi cha Yanga. Na pengine ni somo kwa timu nyingine pia ziwe na uvumilivu na makocha. Yanga wanajivunia timu. Timu. Mara chache chache pale wanaposhikwa sana inategemea jitihada binafsi za wachezaji sasa. Siku za nyuma alikuwa Feisal Salum Feitoto, wakishikwa anafanya mambo yake. Kuna Fiston Kalala Mayele, wakishikwa anafanya mambo yake. Kuna Aziz Ki, wakishikwa anafanya mambo yake. Lakini kwa ujumla Yanga wanajivunia timu. Timu, timu. Azie kama nimekuambia, unaona mtu kama Djigui Diarra. Wakianza tu pale Yanga wanakuwa wengi kuliko wapinzani, kwa sababu Djigui Diarra kama nilivyokutajia takwimu zake za pasi, yeye ni sehemu ya wachezaji wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo Yanga wanajipendelea, wanaanza wachezaji 11, wapinzani wanaanza 10. 10 kwa sababu mifumo yote ukisikia 4-4-2 ni 10, 4-2-3-1 ni 10, 4-3-3 ni 10. Timu nyingine itakuwa na wachezaji 11 wanaoanza kama Yanga endapo tu watakuwa na kipa wa kaliba ya Djigui Diarra. Kwa hiyo Yanga wanajivunia timu. Kwa sababu wanajivunia timu, uweze hata ukamkadiria mwalimu Nabi kesho atampanga fulani. Kwa mfano, nani alijua mechi dhidi ya US Monastir, Dickson Job anaanza nje, alafu anacheza pale Ibra Baka, fundi.
Akawasha kweli.
Yes.
Umemuongezea umuita fundi.
Tumia majina yote yanayosadifu mtu anayecheza kwa kiwango chake. Mipira ya juu juu ile yote yeye anaifikia. Ameonyesha sio tu Yanga, hata timu ya taifa. Kwa hiyo amempa wakati mgumu pale kocha, sasa ampange upi? Huyo Mwamnyeto kapteni karudi, amekuwa wa moto mno. Umeshaona? Haya, ukitaja wengine hao Juma Shabani, Kibwana Shomari, Lomalisa Mutambala, nenda katikati hapo, Mauya tuaje pale akiingia naye anauasha vile vile. Mudathir Yahya basi akirudishwa huku mzuri, ni ndio maana nilikwambia kama ngano, kwa sababu wakati mwingine anapelekwa mbele akiwa kama kiungo mshambuliaji kule anakuwa nyuma. Wakati mwingine namba 10 kabisa, si ameshaonyesha. Lakini inafikia mahala unaona Yanga ina uwezo, Aziz Ki anaanza nje, wanaingia wengine.
Kwa hiyo ni ngumu kutabiri kwa sababu Yanga inategemea timu na uzuri wake wana wachezaji wengi sana wapo kwenye kiwango. Kwa hiyo mwalimu wakati mwingine akiukabidhi hata unaweza kupanga kwa na do.
Sawa mzee wa data, mimi ni kushukuru sana, lakini pia nitakutafuta wakati mwingine, tuna mengi sana ya kimichezo ya kuzungumza.
Kila saa unasahau. Na anaambia watu wanakusumbua sumbua, wanakuuliza uliza sijui.
Ni kweli bwana. Watu wenu wanauliza sana anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Waambie waje waulize maswali kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia nitajibu, lakini kushirikiana nami kupitia Ramadhani_Mbwaduke. Simple, underscore yenyewe wanajua watu wa mtandao ni Ramadhani_Mbwaduke. Wanakaribishwa sana. Fala tafadhal mashkuran. Sio?
Mnakaribishwa sana kwenye mitandao yake ya kijamii huko Instagram unatumia na Facebook.
Facebook haiko active tena, hiyo ni muhimu akajua. Ile unayoona iko active, kuna mtu anatumia fursa anaona jina langu alafu mimi kwenye nani yangu jua ina Ramadhani Mbwaduke ya Facebook. Sasa mtu katengeneza kwake kaishia eni, alafu kachukua picha zangu kaziweka mule, alafu anaandika vitu ambavyo mimi siviungi mkono, wajue ile ni famba lile, ile sio. Facebook sina account active, ninayo ambayo iko inactive, yani haiko active. Mahala sahihi pa kunipata ni kwenye Instagram, yeye nakwambia Ramadhani_Mbwaduke. Yeah.
Ramadhani na ai mwisho.
Yes, Ramadhani_Mbwaduke. Yeah.
Ni Ramadhani_Mbwaduke underscore, wote tunafahamu kile kimstari fulani hivi cha chini pale. Sawa, nakushukuru sana. Tumezungumza vitu vingi, lakini tumetizama mchezo wa kukamilisha kundi D kombe la shirikisho Afrika, TP Mazembe dhidi ya Yanga Sports Club. Mpaka sasa hivi tunafahamu Yanga anaongoza kundi akiwa na alama 10 akifuatiwa na US Monastir, lakini wote wakiwa na alama 10, tofauti ni magoli. Yanga magoli 8, lakini kwa upande wa US Monastir kutoka kule Tunisia wao wako na magoli 6. Wakiwa mkiani ni TP Mazembe wakiwa na alama 3 ambao ndio wanaenda kukutana na Yanga Sports Club. Ameweza kuzungumza kiufundi zaidi, tumeweza kumuelewa. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na sisi Mpenja TV tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Zahoro Matelefoni, wauzaji wa simu original lakini pia za kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.